Baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama, uongozi wa klabu ya Young Africans umeliandikia barua shirikisho la soka barani Afrika CAF kulalamikia uamuzi mbaya uliofanywa na mwamuzi aliyechezesha mchezo wao huo. Kama una kumbukumbu vizuri, Yanga ilikuwa ugenini kwenye mchezo huo uliochezeshwa na Ibrahim Mutazi ambaye alikuwa katikati na kusaidiwa na Atita Hamsadi kutokea nchini Libya na Khalil Kasani kutokea nchini Tunisia. Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africans Rogers Gumbo alikiri kuandika barua ya malalamiko kwa CAF wakimlalamikia mwamuzi Mutazi kwa kuonyesha upendeleo kwenye mchezo huo dhidi ya Medeama. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza mwenyekiti wa mashindano ya klabu ya Young Africans Rogers Gumbo: kweli tumepeleka barua ya malalamiko kwa CAF kutokana na kuwa na ushahidi wa matukio ambayo ni wazi hatukutendewa haki, ambayo ni pamoja na rafu ambayo mchezaji wetu Nickson Kibabage alichezewa na mchezaji wa Medeama ambaye alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, lakini refa hakufanya hivyo. Lakini pia kuna tukio la bao letu halali ambalo Kibabage alifunga, lakini refa alilikataa akiwaaminisha watazamaji na wachezaji kuwa waliotea, hivyo sio bao sahihi, lakini baada ya kulitazama tumebaini uonevu. Tumewaandikia barua ili wajue nini cha kufanya, kwa sababu matukio kama yale yananyima timu haki ya kupata ushindi na kuipa nyingine matokeo ambayo haijastahili. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikizungumza Rogers Gumbo ambaye ni mwenyekiti wa mashindano ya klabu ya Young Africans katika kuthibitisha taarifa hiyo. Tukio la rafu la Kibabage linalolalamikiwa na Young Africans ni lile la dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza ambapo beki Kwadwo Amuoka alimrukia kwa miguu miwili nyota huyo wa Young Africans, ambapo kwa mujibu wa sheria ya faulo na utovu wa nidhamu adhabu yake ni kadi nyekundu ya moja kwa moja, ingawa refa Mutazi alionyesha kadi ya njano tu pekee. Lakini pia bao la Kibabage lililokataliwa kimakosa kwa kile kinachodaiwa kuwa aliotea kabla ya kufunga wakati hakuwa ameotea. Bana, kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports.